Vipi vipi my people. So kuna few things nilikuwa nataka kuaddress, na maybe through this video you will learn something if you take it positively. Na one of the thing yenye nataka kuaddress ni comparison. Comparison kills a lot of successful people. Reason being, utaona kuna ule mse mwenye anajicompare na mentor wake ama anajicompare na mse mwingine na anataka kufika hapo overnight. One of the thing nataka ni kuaddress ni flipping accounts. Utaona maybe Majid ameflip account ya $200 to $10,000, pia we useme, pia mimi nataka kufanya the same challenge. Hapana. Ama upate maybe it is a small deposit, like maybe tuseme maybe 50 shillings, 50 shillings imeflipiwa to 1K. Ndio huyu msee aflip this account, it has taken a lot of knowledge na a lot of discipline, because hii account imekuwa times by 20, ame x 20 this account ndio afike hapa. So my people, I want to give you a simple strategy one of you have been using. Huyu msee alikujanga akalipia Nexus 3 months ago, na venye alilipia aliniambianga, "Majid, by the way, mimi I know myself, I know my weaknesses and I know my strengths, na kitu yenye nitafanya, by the way, I will deposit the money I'm willing to lose at the end of the day, because pia mimi kupost videos, I don't post them randomly. Kuna ile knowledge yenye naachanga hapo, na through those videos kuna ile knowledge yenye aliget na akajua, by the way, it is good setting a target profit na setting a target loss." So huyo msee alidepositingi 5K na akajiambianga, "By the way, mimi sina tamaa mingi, I'll just be targeting 700 shillings per day." Na imagine amekuwa akiachieve vibaya sana, amekuwa akiachieve. Na hii inakuonyesha nini? At the end of the day, it doesn't matter what you win ama what you lose. What matters, it is the discipline. If you have discipline, trust to me, you can flip any account. And uko kwa learning curve. Kama huyu msee ako kwa learning curve, trust you me, in the next 3 months, 4 months, this person will be very very lethal in the virtual betting market, because huyu msee maybe something yenye ana build at the moment ni capital. Hii 700 shillings hata maybe sio kitu kwake, but kitu yenye ana build ni confidence na capital. So in the next one month huyu msee atakuwa na 21 Gs profit, si ndio? So msee mwenye ako na 21 Gs, unadhani ataendelea kustake kama msee wa 5K? Obviously the stake becomes high and the winning amount becomes high. So my people, najaribu kuwafunza nini? Najaribu kukwambia you can't be that successful overnight. You can't lipia the system today, ama maybe you deposit today. It doesn't matter if you have Nexus ama you don't have Nexus. At the end of the day, I'm trying to teach you to be a responsible gambler. Unaona, you can't just deposit 3K and overnight you want to flip this 3K to 30K. Hapana. My people, you need to have the knowledge first. You can't tell me you are a gambler na hata hujui DNB inamaanisha nini. Hauwezi niambia haujui where team 2 under 1.5 unaweza ipata, things like those. Unaona, hauwezi niambia you see information, you see like a prediction kwa Nexus and you can't learn the pattern ama you can't interpret the information. Unaona, because nakumbuka there is a time nikifanyanga hizi stories za matrix and all, I told people, by the way, one of the simple strategy you can use ama you can have ama you can adopt ni take your time, a book and a pen, fuatilia timu moja kwa league yoyote, fuatilia timu moja, how it behaves, how it moves, na note it down. Only a few people did that because nini? Wase wengi hawataki kuchoka, wanataka shortcut at the end of the day. Hawataki kuchoka ama hawataki kuinvest in that knowledge. Some of you did it na till now kuna mse anajua Barca ikicheza na a certain team, hapo ni pesa, hapo ni maziwa tupu. Unaona? Because ya nini? Alilearn that. Unaona? So what I'm saying is, despite having a good system, kama hii system yetu hata pia hiyo ina learn each and every day. If it is learning each and every day, can't you see self learning each and every day ina learn?
Na wase wenye if walipitia status zangu juzi, you can see hii percentage haikukuwa hivyo. You see, like till today it has learned 2.2%. Unaona imeongeza na 2.2%. So what does that mean? Pia wewe unafaa uput in work each and every day, na sio work mingi, hiyo 1% each and every day. Already Majid ashawafanyia kazi ya kubuild a system. Ingia kwa hiyo system, angalia, angalia. By the way, if I can follow the information, na system is one of the best, especially if ukiuse must win. So ukitumia must win, eventually you will be profitable, but if only you maintain discipline. Kama kuna msee mwenyewe alipatanga Nexus na akadeposit 900 and then akapata 3600, but because of greed na kukosa discipline akalose yote. Kulose yote, si akadeposit tena back. Kudeposit back, si ana chase losses na a lot of emotion na a lot of frustration. Baadaye alikuja akaniambia, "Hey, by the way Majid, hii system yako imeninyorosha tena sana." Nikamuuliza, "Okay, what did you do? Ama what was your target profit? What was your target loss?" Hakunijibu. Okay, nikamwambia, "Okay, if the system was that bad, how did you make 3600 at the first place, flipping a 900 shillings account to 3600? Hii inamaanisha hata ume times x 3 your account." But unaona ile greed, ile kukosa discipline, unaona hii ndio humaliza a lot of gamblers ama humaliza a lot of people in these fields, unaona? So have your discipline, have your target profit, have your target loss. By the way, ukikuliwa certain nini, like hata mkiangalia in my predictions zenye mi hu post hapo kwa status, mimi sizidishangi games kama tano, sizidishangi game tano. Reason being, hii discipline haijaundwa overnight. Wase wenye wananijua wamenijua more than hata 4 years of doing this. I took 2 years break in virtual betting and all to continue learning zaidi na zaidi na to build this system. And then before that mlikuwa mmenijua like maybe 1 year, 2 years. So imagine hata before nianze kupost hizo tricks kwa YouTube, nilikuwa nimeinvest how much time na how much nini, how much time na nilikuwa nimeuse how much, how many ama how much resources to get that knowledge, because at the end of the day you gain by learning, na each and every time you lose ama you win, you learn from it. So imagine mimi nime lose do ngapi ndio nifike to a point whereby I'm profitable till to date, na ni nini nililearn ndio nikajua, by the way, when it comes to virtual betting, you need to be this way, you need to behave this way, and you need to set this way. So my people, mimi I made mistakes, na hizo ndio mistakes zenye sitaki make at the end of the day. Unaona, mimi when I was starting this, I didn't have a mentor. I didn't have a mentor who will show me the way nini nini. I invested my time, I invested my money. Nika lose, nika lose, nika lose, nika lose, but at the end of the day I was learning. I was learning. Na each and every day I learn. Na ndio maana hadi wa leo nawaambianga I'm still learning. I'm still learning. Because mimi I believe virtual betting will be the next forex market. Trust you me. Na hakuna gambler company yoyote yenye haina virtual betting. Trust you me. That's the market bado haijakuwa tapped. Na trust you me, if you invest the right knowledge in the next months to come, in the next years to come, you will be very, very, very successful. Let people right now call you delulu, sijui nini nini. Trust you me. Kwanza wase wenye walikuwa wananitusingi kwa tricks, trust you me, wako na Nexus at the moment. Mimi by the way, one of the thing about me, mimi I always work with everyone. It doesn't matter ulinifanyia nini nini, I work with everyone. Na trust you me, some of the people who used to kunitusi sijui nini nini. Trust you me, right now they have Nexus. Na you can only be profitable if you maintain those things. Discipline, set a target. Ukisha set a target, umeiachieve, what are you doing to achieve that target? And then wase wengi wajuangi kusema no na kusema yes. Unaona, when to say yes na when to say no. Utapata msee amekuliwa mara ine mfululizo na bado anaendelea kubet. Si you take a break and then come back later. Kuna msee mwenye amekuwekea gun kwa kichwa akakwambia this depends on your life, like lazima umalize nini, umalize maybe a session. Trust you me, sometimes si ati hauna the knowledge, sometimes ni wewe unajiangusha. Sometimes ni wewe unajiangusha, because how can you have 4 consecutive losses na bado unaendelea kubet without first of all re-strategizing? Re-strategizing ni take a pause, angalia if it is system kama Nexus, predictions gani inatoa, na hizi predictions zenye inatoa the outcome ni aje? Unaona? So that's how a wise person reads information and interprets information. Unaona? Unaweza pata at the moment, yes, maybe system it is on a consecutive loss, maybe a 4 losses, na imesema team 1 over 1.5, but unapata maybe inatoka kitu kama 1-2, ama maybe kitu kama 0-3, ama maybe kitu kama 1-4. Hii inakuambia nini? With this information, hizi game tatu imekuonyesha nini? Unaona? Imekuonyesha shift, shift, shift to team 2, shift to team 2. Na unaangalia kwa hizi predictions, so 2 out of 3 zimetoka over, so can I go to over? Unaona? So that's how you interpret information. Unaona kitu yenye unafaa ukuwe grateful to, uko na system yenye inakushow direction. Hii direction, hii information ndio ina matter. From hii information, kama unaweza interpret, you'll be untouchable. It doesn't matter accuracy ya Nexus iko ngapi, hata ikuwe 20%, ikuwe 10%, but as long as uko na information. But 10% na 20% hapana, bora ikuwe 40% and above. Unaona, iko na hii information, trust you me, you'll be untouchable. Na you can able to interpret your information, you'll be untouchable. It doesn't matter which bookmaker at what time you'll be entering into market, haita matter. Na hakunanga perfect time ya kuingia kwa market. A perfect time ya kuingia kwa market, it depends on you, it depends with the system you have, it depends with the strategy you have. Unaona? Na it depends with what you want from the market. Trust you me, if you keep that discipline, you will be profitable each and every day. You will be profitable each and every day. But wacha to set realistic goals. Usikuwa una target goal ya, usikuwa una deposit sijui ati 3K na unataka kuflip hii 3K to 15K. Mtu yangu, ukishapata maybe hata profit ya 3K, toka market. That is enough. Lakini greed ndio inafanyanga wasee wengi wana lose. So hii 3K each and every day, hiyo ni do ngapi in a month? Unaona? Na kuna zile days zenye zinakuwa better. So kama kuna days zenye zinakuwa better, na market inakuwa better, si umeshapata profit ya 3K, toa 2K, bakisha 1K. Hiyo 1K kimbiza account nayo, kimbiza account nayo. Ukisha double, withdraw, double to withdraw, double to withdraw, double to withdraw, double to withdraw, mpaka ile time yenye utapata ile confidence na the right knowledge ya kuflip account to any amount you want. Sawa? So kismat majamaa.